Hapa ni katika dimba la Azam Complex Chamazi. Ni mechi ya kombe la shirikisho barani Afrika, mechi ya pili katika hizi hatua za awali. JKU kutoka visiwani Zanzibari anamwalika Singida Fountain Gate FC. Na kama unavyojionea upande wa pembeni kule, Bruno waonyeshe, ni basi la Singida Fountain Gate, lakini pia JKU hapo hapa tayari. Kila timu iko katika uwanja huu wa Azam Complex Chamazi kwenda kupapatuana katika zile dakika 90 za mchezo huu wa pili. Mchezo wa kwanza Singida alikuwa mwenyeji na akaibuka na ushindi wa mabao 4-1 katika uwanja huu wa Azam Complex Chamazi. Hii ni kama vita ya ndugu, mmoja kutoka bara, mmoja kutoka visiwani, lakini mpaka hivi sasa aggregate inambeba zaidi Singida Big Stars. Mpenja TV pia tuko hapa, lengo letu ni kukuonyesha na kukuhabarisha katika yale matukio muhimu ambayo unapaswa kuyafahamu, na hii leo tutajua ni Singida ama ni JKU anakwenda katika hatua inayofuata. Nikukumbushe, kama una gari yako na ipo nje ya mipaka ya Tanzania na unatafuta kampuni bora ambayo inaweza kuagiza gari lako litoke huko na lifike hapa nchini Tanzania kwa uharaka, basi sahihi ama jibu lako sahihi ni Medal Auto Motors Tanzania Limited. Hii ni kampuni bora kabisa na hodari ya kuagiza magari kutoka nje ya mipaka ya Tanzania, na magari ya aina zote yanafika hapa. Fika pale ofisini kwao Dar Free Market Dar es Salaam, ama wafuate Instagram @AutomedalMotors. Lakini pia habari njema kwa wewe ambaye una mizigo yako ipo China, Thailand, lakini pia Indonesia, unataka ije Afrika Mashariki, kwa maana Tanzania, Kenya, Uganda na Rwanda, kampuni pekee ambayo itakusafirisha mizigo yako kwa urahisi ni Tosh Cargo. Ukichagua Tosh Cargo umechagua mafanikio. Huru na Msimbazi, Kariakoo, Dar es Salaam, ndipo ofisi zao zinapatikana. Mimi naitwa mtaalamu Aljada Aziza Ali Shentembo, niite Jado. Bruno anakupa picha, na kama unavyojionea mashabiki wanazidi kuingia ndani mmoja mmoja na taratibu. Mechi yenyewe ni saa 1 kamili ama saa 1:30 za jioni tutakwenda kushuhudia. Hapa niongee na mashabiki wawili watatu kuhusiana na mzee vipi bwana, mbona kama unanikimbia? Njoo bana, upo vizuri kama kawaida?
Fresh kama kawaida.
Upo good?
Fresh.
Mbona jezi hujatinga? Wewe unakuja hapa kama nani, JKU ama Singida Fountain Gate?
Mimi mshabiki kama washabiki wengine.
Ndio, kwenye washabiki kama washabiki wengine, kila shabiki ana timu yake.
Mimi mshabiki wa Yanga.
Ni mshabiki wa Yanga. Lakini hapa umekuja kumsupport nani?
Singida.
Singida. Kabisa kabisa. Mechi ya kwanza Singida alipata matokeo 4-1. Hii leo nadhani Singida ataweza kufanya kile ambacho alikifanya mechi ya kwanza.
Nahisi kwamba Singida kwa leo anaweza kufaa kama vile ambao aliperform siku ile.
Kwa nini hasa unaamini hivyo? Singida umemfuatilia vizuri?
Mimi namuamini Mungu kwamba Singida ni timu kubwa na timu nzuri, kikosi chao kiko vizuri. Najua kwamba Singida naenda kuonesha vitu leo vizuri.
Vizuri vizuri. Kwa hiyo macho yako yote hapa kwa Singida. Na nyie jiskati hapa au jana shule yenu mlimaliza hapa dhidi ya Arsenal.
Tulimaliza mapema tu mapema.
Maana umeshakuwa kama uwanja wenu. Kwa Yanga sasa.
Uwanja wa Yanga huu. Huu uwanja wa Yanga sio Azam. Azam tushamtoa.
Sio Azam tena. Lakini ndo mwenye uwanja wake sasa.
Ni Azam.
Sawa sawa. Bwana, mimi nikuache ukashuhudie burudani. Wa vipi mzee?
Fresh.
Upo vizuri?
Fresh kabisa.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Wewe upo hapa kusupport chama gani? Maana yote ama chama ya nyumbani, JKU Zanzibari, Singida Tanzania bara.
Mi niko hapa kusupport Singida kwa sababu ni timu ambayo naifuatilia mara nyingi, ingawa si mshabiki wa mwanachama wa Singida. Mi ni mshabiki wa klabu ya Yanga sana.
Yanga Afrika. Mbona Yanga Afrika anaingia hapa Yanga Afrika?
Kwa sababu ni klabu ambayo inafanya vizuri, inatupa furaha, yani mwendo wa 5-5.
Wananchi ndio watano.
Sana sana sana.
Hilo unaliona kwa Singida kwa sababu mechi ya kwanza Singida alipata matokeo 4-1, almanusura iwe 5 kama nyinyi.
Singida sio klabu ya kubeza, kana kwamba ni klabu ambayo inajielewa, pia imesajili vizuri, of course, yani ina wachezaji wanaojituma na wakongwe wa kwenye ligi. Pia kuna wachezaji ambao wako perfect kutumikia klabu yao kwa sababu ni kazi yao soka. Kwa hiyo natarajia kupata matokeo mazuri kutoka kwa Singida kwa sababu inajua kitu ambacho imekuja kufanya. Yeah.
Pale Singida kuna Morris Chuku, kuna Marouf Tchakei, MK14 Meddie Kagere, mchezaji wenu ambaye mmemtoa kwa mkopo Joshua Achengo Nyango na wengineo wengi. Natamani kuona burudani kutoka kwa mchezaji gani hasa? Bruno Gomez Barroso.
Pale mi kula zangu naenda kumpa Thomas Ulimwengu kwa sababu kwa sababu ni mchezaji ambaye amecheza klabu kubwa kubwa, ukiangalia katoka TP Mazembe.
Thomas Ulimwengu sajili mpya.
Watu wanabeza beza, Lakini yule ni mchezaji ambaye ana mzoefu wa soka ambaye nje na nchi na kaja kwetu. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anatarajia atakuja kutupa vitu ambavyo tulivyokuwa tunavitaka.
Kwa hiyo bwana, macho yako yote kwa Thomas.
Yaani huyu Thomas Ulimwengu.
Ukizungumzia Thomas unamzungumzia Samatta, unajua. Bwana, mimi ngoja ukashuhudie burudani.
Hamna noma, hamna noma, hamna.
Poa poa.
Poa poa poa.
Na bado nazungumza na mashabiki baadhi ambao wamekuja hapa kutizama burudani ya soka. Nikukumbushe ni Singida Big Stars dhidi ya JKU. JKU yupo nyumbani katika dimba hili la Azam Complex Chamazi. Kama unavyojionea mashabiki ndo kama hivi mdogo mdogo wanazidi kutinga katika uwanja huu. Jamani, nizungumze na nani hapa? Bwana njoo bana. Njoo bana. Kila shabiki ambaye anapita hapa ni nadra sana kuona mashabiki ambao wamevaa jezi. Na hii yote kwa sababu pengine ni vita ya ndugu, mmoja kutoka Zanzibari kwa maana ya JKU, lakini mwingine kutoka Tanzania bara. Lakini mpaka hivi sasa nimekukumbusha tena na nakumbusha kwa mara nyingine tena, Singida Big Stars ama Singida Fountain Gate, yeye ana mguu mmoja mbele kuendea hatua inayofuata. Kuna mmoja huyu hapa ametinga na uzi wa Mwananchi. Bwana njoo bana. Maana huu uwanja umekuwa kama wa kwenu. Vipi tena na jezi ya Mwananchi shehe?
Ndo kama kawaida yetu yani.
Ndio kama kawaida yenu.
Kama kawaida yetu yani wananchi.
Hebu geukia huko sasa watu wakuone wananchi.
Kama kawaida yetu yani.
Leo unajua anacheza nani na nani hapa?
Wacheza Singida na JKU.
JKU. Sasa wewe uko wapi hapo?
Leo ni kama kawaida yetu kwa sababu sisi ni wakazi wa Chamazi, kwa hiyo hii ni fursa kwetu.
Maana una jezi ya Yanga. Kuna mmoja hapa kanipita akasema bwana sisi ni Yanga, huu uwanja ndio kama wa kwetu vile.
Ndio kama unaona mwingine yule anapita, ndio kama kawaida yetu kwa sababu sisi yani sisi wananchi hii miaka ni ya kwetu. Kwa hiyo tuache tutambe.
Mshamaliza shughuli yenu na asasi kwenye uwanja huu.
Tushamaliza na tunamsubiria yule ambaye tunaenda kucheza naye Rwanda.
Umemwona mtani wako yule pale anapita bwana. Bwana njoo njoo bwana, njoo njoo njoo.
Yaani unapomuona hana mambo yeye, hana cha kuongea.
Njoo njoo. Eti ana cha kuongea, una uhakika?
Hana cha kuongea.
Eti bwana wewe una cha kuongea?
Nacho kwa nini sio nacho?
Sasa kwa nini anakunyamazisha mapema hivyo?
Tatizo. Yaani kwanza timu walikutana nayo ni kibonde.
Ndio asasi hao.
Sasa ni kibonde kabisa. Kwa watulie, wamgoje Simba Sport Club wanafanyaje.
Na nyie tayari Power Dynamos ashakuja mbeleni.
Sasa yule tushamuona, tushacheza naye, tushampiga. Kwa yule hatusumbui.
Sawa.
Yule hatusumbui.
Leo bwana hapa ni Singida Big Star dhidi ya JKU kutoka Zanzibari. Wewe unakuja hapa kutizama burudani, unadhani burudani itakuwa kutoka kwa timu gani?
Mimi na imani utakuwa mpira mzuri kutokana na Singida wana kikosi kizuri na JKU pia wana kikosi kizuri na ligi yao pia ni ya Zanzibar ni mzuri.
Sawa. Wewe hapo hapo bwana mwananchi uliyechomekea, njoo bwana, njoo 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 mwananchi, njoo njoo. Maana nyewe mna sifa kweli kweli. Yaani hii siku wewe bwana, huyu jamaa umemuona bwana. Yaani kuchomekea ilikuwa ni jana lakini mpaka leo bado ukavaa. Vipi shekhe?
Kama kawaida mzee.
Mbona bado mpaka leo umechomekea?
Tunaendeleza mambo yetu.
Ah, yani bado nyinyi hii ni mwendo wa kuchomekea Maxi Mpia Nzengeli.
Kama kawaida. Max.
Sasa hii inaisha lini?
Hii baba hii kila siku yani maisha yetu hali ya kawaida.
Yaani ukilala umechomekea, ukiamka umechomekea.
Kama kawaida mzee.
Bwana leo hapa Singida na JKU, wewe wapi?
Da baba hapa leo Singida.
Maana wote ndugu hao.
Singida babu mimi soma na jeshi. Singida.
Singida pale wachezaji wapo wengi na unatamani kuona burudani yake.
Pale kuna mtoto mmoja anaitwa Duke.
Ah, Duke.
Kuna mtoto mmoja anaitwa Chakei.
Chekei maarufu.
Anajua sana yule mtoto.
Kuna mchezaji anaitwa Bruno Gomez Barroso, unamfahamu?
Namfahamu vizuri.
Na huyo mnamfahamu kwa sababu ashawahi kupiga tukio.
Namfahamu vizuri, namfahamu vizuri.
Unamfahamu vizuri kwa sababu ashawahi kupiga tukio.
Mimi namfahamu vizuri kwa jinsi ya uchezaji wake wa mpira, anajituma, yani anajua kufosi na anajua kupiga. Huko ndo napomfahamu, namfuatilia vizuri. Ni mchezaji mzuri wastani Singida wamepata mchezaji mzuri zaidi zaidi.
Kwa hiyo burudani kwa Singida itakuwepo.
Leo burudani, mpira utakuwa mzuri kutokana na timu zote wamejipanga. Hakuna timu isiyojipanga. Kwa hiyo mpira utakuwa mzuri na tutashuhudia burudani zilizokuwa mzuri kabisa.
Bwana huyu hebu kaeni vizuri. Huyu jamaa akwambia uchomekee. Akwambia uchomekee, unaweza ukachomekea kama yeye. Unaweza ukachomekea.
Hili ni pendezeo lake yeye.
Akachomekea.
Kwa
Ah, yeye anasema huwezi ukachomekea, si?
Aiza akachomekea.
Haizi akachomekea.
Kwa sababu hii style mpya.
Wanasema anachomekea watu nadhifu.
Kwanza umeona kwanza nilivyochomekea? Nimependeza. Angalia mimi na yeye nani kapendeza.
Hebu anachomekea bwana mtu. Hebu anachomekea tuone unavyopendeza.
hiyo mwache kwanza achomekee, hiyo ni staili yake. Mimi staili yangu hii inaenda kuangalia burudani kati ya Singida na JKU.
Toka shule unachomekea, toka shule unachomekea mpaka sasa hivi. Toka shule. Mimi nachomekea toka
Hem chomekea tuone nani atapendeza.
Huyu mtani wangu. Ngoja kwanza nichomekee kwanza.
Hem chomekea tuone. Huyo shabiki wa Simba naye anachomekea kama Maxim pia. Tuangalie huko sasa. Njoni hivi, njoni kwa hapa, njoni kwa hapa. Shabiki wa Simba naye kachomekea. Hii ni kama Maxi Mpia Nzengeli. Nani hapa? Nani hapa Kapendeza hapa. Nani imemtoa?
Toa jibu wewe, toa jibu wewe, toa jibu wewe.
Mimi nitoe jibu. Oh, ana mimi hebu angalia sasa kule kwenye kamera.
Hebu angalia kwanza hii uzi, uangalie uzi. Angalia uzi jinsi ulivyo.
Eh bwana, njoo njoo. Hebu njoo unipe jibu bwana. Wewe njoo unipe jibu. Huu bishi tumalize hapa hapa. Kati ya shabiki wa Young Africa na huyu wa Simba wameshachomekea wote. Nani ametokelezea?
Hapa sasa hapa blaza, kwa mimi huyu jamaa hata msikitini anaenda.
Ah, wewe timu gani wewe?
Msikitini anaenda. Mimi sina timu blaza.
Una timu?
Sina timu blaza.
Eh bwana, shukrani sana bwana, mkaangalie burudani. Hawa ni mashabiki wa boli, mmoja wa Simba, mmoja Yanga, lakini pia mashabiki wa Singida pia wapo hapa. Yote hii ni kuelekea katika mechi hapo baadaye. Singida Big Stars anaalikwa na JKU kutoka kule visiwani Zanzibar. Ni kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo wa kwanza Singida pata matokeo bao 4-1. Pengine hii leo Singida kumaliza kazi ama JKU kwenda kujiuliza wapi alikosea katika mchezo wa awali ambao ulichezwa hapa hapa katika dimba la Azam Complex Chamazi. Sisi tupo hapa tutakufahamisha yote ambayo yanaendelea, na bila shaka ukiendelea kutufuatilia utaendelea kujua kila ambacho kinatokea katika uwanja huu wa Azam Complex Chamazi. Mimi naitwa mtaalamu Aljada Aziza Ali Shentembo, ni Tejado Bruno Kaulela anakupa picha. Nikukumbushe Ujiji Broadcasting Academy, chuo kinachotoa taaluma ama kozi ya uandishi wa habari na utangazaji kwa ngazi ya cheti na diploma, kinatupa nguvu Mpenja TV. Fika chuoni pale Kigoma mjini ujipatie fomu ya kujiunga ama shirika la nyumba la taifa NHC ghorofa nambari 3. Nakushukuru sana mwana michezo, hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV _ Mpenja TV, tunazungumza michezo.